J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Ni siku nyingine tena, ikiwa leo ni ile April 5, 2024. Leo ndio timu zetu kwa hapa nyumbani Tanzania, Simba Sports Club wakiwa pale Misri dhidi ya Al Ahly wanavaana siku ya leo, lakini pia Mamelodi wakikaribisha Young Africans. Mchezo wa Young Africans utapigwa kwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pale Afrika Kusini itakuwa ni saa 2 usiku. Lakini pia Simba kwa saa za Afrika Mashariki mchezo huo tutaushuhudia kuanzia majira ya saa 5 usiku pia. Kwa hiyo tunaziombea kila la heri timu zetu, lakini kikubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuna vingi ambavyo vinazungumzika na vinazungumziwa zaidi na vimekuwa viki break the internet. Kikubwa zaidi ni interview ambayo imefanya Mayele na Clouds Media kupitia ripota wao Nasibu Mkomwa. Alikuwa akiulizwa maswali kuhusu vilabu vyetu na anavifahamu vizuri kwa sababu msimu uliopita tu Mayele alikuwa anacheza ligi kuu Tanzania bara, alikuwa na Young Africans ambaye sasa hivi wako katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali, na Young Africans kufika hatua makundi ni takriban miaka 25 hawakuwahi kufika. Kwa hiyo Mayele aliuliza maswali na waandishi wa habari akiulizwa kuhusu anavyoona game ya Young Africans lakini pia game ya Simba Sports Club pale Egypt, ambapo jana tuliona akitrend na picha za video alipoenda kuwatembelea Simba Sports Club kwenye kambi yao akizungumza na rafiki zake wa karibu kama kina Fabrice Luamba Ngoma ambao ni wakongomani wenzake. Sasa Mayele alipata nafasi ya kufanya interview, mahojiano na waandishi wa habari wa Tanzania ambao wako pale, na amezungumza baadhi ya mambo kwenye game ya Young Africans, vile ambavyo anavyoiona na game ya Simba Sports Club anavyoiona. Walau kwa nukuu Fiston Kalala Mayele vile ambavyo amezungumzia Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kesho Yanga anacheza, nadhani na wao wana nafasi kubwa, na wao mimi nawapa nafasi kubwa, jinsi ambayo nimewapa Simba. Nadhani wametoa draw nyumbani na wanaenda kumaliza kule South Africa. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu wanacheza na timu ambayo mimi nakuwa nasema Mamelodi, mimi wananikera namna yao ya kucheza. Kwa sababu mimi kama striker unaenda kucheza na timu ambayo pass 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 pass, kipa anasimamisha kwanza mpira hivi anaangalia, ya mimi inanikera sana. Sasa ndio maana mimi Yanga nilikuwa na hasira nao na wale walinifunga huko kule kwao tulitoka draw. Kwa hiyo mimi kama mimi nilitoka nao draw kule South Africa kule, na Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda, ya kutoa hata draw ya 1-1 na wanafuzu kuingia nini nusu finali. Wana nafasi.
Hapo Mayele alikuwa akizungumza kwamba vile ambavyo anavyoiona Young Africans baada ya kufika hatua ya robo finali, na ameipa nafasi kesho ya leo, siku hii ya leo jioni na usiku, saa 2 usiku kwa saa za Afrika ya Kusini, lakini Afrika Mashariki itakuwa ni saa 3 Yanga kuweza kupita hatua ya nusu fainali. Na Fiston Mayele hapo amezungumza vile ambavyo anachukia the way Mamelodi wanavyocheza mpira, na anakumbuka kipigo ambacho alichezea Pyramids Katika hatua ya makundi walikuwa kundi moja na Mamelodi, kwa wameipa nafasi Young Africans. Clinton, umemsikia Fiston Kalala Mayele anasema kwamba anaipa Yanga nafasi, lakini pia hapa maongezi yalikuwa yakiendelea akisema kwamba anaishauri Young Africans aina ya mchezo ambao wanatakiwa waende wakacheze ni kama vile ambavyo wamecheza katika dimba la Benjamin William Mkapa, yani kwamba wanazuia kwa asilimia kubwa, lakini wanatumia counter kwa ajili ya kufanya mashambulizi.
Kabisa. Kabisa.
Fiston Kalala Mayele, maneno ambayo amezungumza, interview amefanya, inaonyesha tafsiri gani zaidi kwenye mchezo huu ambao Young Africans wanakumbana na Mamelodi Sundowns, ikiwa tayari hapa Bongo kwa mashabiki wa Young Africans wamekuwa kama sasa hivi hawana imani na Mayele, lakini kumekuwa na kurushana maneno hapa na pale, yani amekuwa sio mtu mzuri kwao Fiston Kalala Mayele.
Yes, Mayele anaonekana bado anaipenda Tanzania na bado anafuatilia timu za Tanzania kwa namna ambavyo siku ya jana nilipata saa kuweza kutazama alifanyia mahojiano na Simba. Anaonekana ni mtu ambaye anafuatilia sana michezo ya Tanzania na hasa hasa Simba na Yanga namna ambavyo zinacheza, na ukisikia hiyo interview ambayo amefanyiwa, anaonekana ni mchezaji ambaye ameitazama mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi, namna ambavyo amejaribu kuweza kutoa taswira yake kwamba namna gani ambavyo Yanga wacheza katika mchezo wa leo, wazingatie kama ambavyo wamecheza Benjamin Mkapa, na kitu ambacho njia sahihi ambao yeye amewashauri Young Africans waweze kutumia counter attack, kwa sababu wana wachezaji wenye kariba hiyo ya kuweza kutumia hizo nafasi za counter attack, kwa sababu ana speed, akimtaja Clement Mzize, akimtaja Kennedy Musonda, kwa sababu ashakwisha kucheza nao na anafahamu kiundani kinaga ubaga namna gani ambavyo wana uwezo wa kuweza kufungua tubo na kuweza kusababisha madhara. Na kitu ambacho Fiston Kalala Mayele ambacho amekizungumza dhahiri shairi kinawezekana kwa Young Africans kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Ni wao wenyewe tu washindwe wao Young Africans, wao ndio waamuzi wa mwisho kwa namna gani ambavyo Young Africans itakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ama la kutokwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Ukitazama nature ya mchezo, kila timu ina nafasi mpaka hivi sasa ni 50-50 kwa Young Africans na Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wangu naweza kuipa asilimia 60 Young Africans, asilimia 40 Mamelodi Sundowns kulingana na mahitaji ya matokeo ya mchezo husika. Young Africans wao wanahitaji sare ya mabao, wanaweza kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Wanaweza kuhitaji sare ya bila kufungana, sare tasa, watakwenda kwenye mikwaju ya penalty na Young Africans wanaweza kuitumia kwenda hatua ya nusu fainali, ama wapate ushindi wa mabao yoyote yale, hata bao 1-0, Young Africans anakwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Tofauti na upande wa Mamelodi Sundowns, wao wanahitaji zaidi matokeo ya ushindi ya kuweza kupata mabao mengi zaidi, lakini pia wanahitaji kama sio mabao basi waweze kupata sare ya pasipo kuweza kufungana na wakatumia kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukitazama Young Africans ana option tatu Babu Ali: kupata sare tasa ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty, kupata sare ya mabao yoyote ile ambayo Young Africans itamfavor bao moja la ugenini kwenda kwenye hatua ya nusu finali, ama ipate ushindi. Lakini kwa Mamelodi Sundowns wana option mbili tu, wao kuweza kupata matokeo kwa kufunga mabao ama kuweza kupata sare tasa ya pasipo kufungana ili aweze kwenda kumua Young Africans kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kama Young Africans wana option tatu za kwenda nusu finali, Mamelodi wana option mbili, na ndio maana nikawapa asilimia 60 Young Africans ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali kwa sababu wana option nyingi zaidi. Nikawapa asilimia 40 Mamelodi Sundowns kwenda kwenye hatua ya nusu finali kwa sababu wana option mbili tu. Kwa hiyo itadepend namna gani ambavyo timu zote zimejipanga kiufundi zaidi na kuhakikisha kwamba wachezaji wanakwenda kutekeleza majukumu yao uwanjani. Young Africans ikicheza mchezo kama ambapo wamecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, wana advantage kubwa sana hao kuweza kuizuia Mamelodi Sundowns kwanza kutopata bao, lakini pia wao waangalie namna gani ambavyo watakavyokwenda kucheza wahakikishe kwamba wanaweza kupata bao. Na kwa namna nature ilivyo ya mchezo, Young Africans hawana pressure kubwa kama Mamelodi Sundowns kwa sababu ya mahitaji ya matokeo zaidi. Mamelodi ndio wanahitaji sana matokeo kuliko Young Africans kwa sababu ukitazama katika mchezo wa leo Mamelodi anaingia kama first team, lakini Young Africans anaingia kama second team. Lakini pia ukitazama kwenye mafanikio Young Africans haya ndio mafanikio yao kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mamelodi Sundowns tayari washakuinua, washakunyanyua kwapa, washakuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama mafanikio Mamelodi wako juu zaidi kuliko Young Africans, na ndio maana Mamelodi wana pressure kubwa kuliko Young Africans. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo small small detail ambazo zinakwenda kuchagiza kuelekea katika mchezo wa leo. Na ukitazama zaidi mashabiki wa Young Africans pale nchini Afrika Kusini ndio kitu ambacho kimelipuka zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam ambao walikuwa kwenye jeshi la ardhini wakaweza kusafiri kwenda mpaka nchini Afrika Kusini. Lakini pia vibe la mashabiki wa nchini Afrika Kusini tumeshuhudia vyanzo mbalimbali vya habari vikiweza kutuonesha namna gani ambavyo mashabiki wa Afrika Kusini wamehamasika kuelekea katika mchezo huu wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao umeshika hisia za watu barani Afrika. Kila shabiki anatamani kuweza kujua hapo majira ya saa 5 za usiku matokeo yatakwenda kuwa namna gani. Je, ni Young Africans kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ama ni Mamelodi Sundowns kwenda kwenye hatua ya nusu fainali? Kwa hiyo matarajio ya watu wengi zaidi kuweza kuona matokeo yatakwenda kuwa namna gani baada ya mchezo wa kwanza kuweza kuwa na sare ya tasa pasipo kufungana, Babu Ali.
Kauli hii ya Fiston Kalala Mayele, sasa kwa mashabiki wa Young Africans, nimeona kwenye comment nyingi watu wakiwa bado wanamzomea Fiston Kalala Mayele, tena mashabiki wa Yanga. Ikiwa tunaona mashabiki wa Simba wanampongeza kwenye hilo, wengine wanasema kwamba mlifurahia naye mkatetema, lakini sasa hivi mnamchukia. Kauli hii mashabiki wa Young Africans wanamuona kama Mayele labda ni mnafiki. Wewe unaizungumzia vipi kwa mashabiki wa Young Africans, unawaambia nini?
Yes, mchezaji kama mchezaji jukumu lake analifanya pale ambapo yeye ni mwajiliwa wa timu husika. Yaani kitu ambacho anachokifanya hivi sasa Fiston Kalala Mayele si kama ni kibaya, kwa sababu si mwajiliwa wa Young Africans. Tayari alishapita Young Africans, sasa hivi ni mwajiliwa wa Pyramid ya nchini Misri. Kwa hiyo kitu ambacho situation ambacho hapa kati zimeweza kutokea za Fiston Mayele kuweza kuzungumza mambo ambayo huenda yalikuwa si ya kiprofessional kwa mchezaji kama yeye, lakini amezungumza vile kwa sababu si mwajiliwa wa Young Africans, na ndio maana hata Young Africans hawana nguvu ya kuweza kumwajibisha kwa sababu sio mwajiliwa wao. Lakini ashumu ingekuwa kama ni bado ni mchezaji wa Young Africans, basi wangeweza kumwajibisha Fiston Kalala Mayele. Na kitu ambacho anakitengeneza Mayele huenda kikawa positive, lakini pia kikawa negative kwa upande wake, kwa sababu unaweza ukajiuliza kitu gani ambacho kimepelekea kabla ya michezo hii yeye kuweza kufanyiwa interview na Simba na kuweza akaulizwa kwamba vipi mashabiki wa Simba watarajie nini kuweza kuona, akasema tusubiri msimu uishe, lolote inawezekana. Kwa kauli hiyo ambayo amezungumza kwamba huenda akarejea Simba Sports Club kwa namna ambavyo amezungumza kabisa kabisa, lakini tukumbuke kwamba yeye ni mchezaji na anatafuta pesa na ndiyo ajira yake ambayo inamuendeshea maisha yake.
Aenda akarejea Tanzania kupitia Simba.
Kwa hiyo si vibaya yeye kuweza kutoa Simba, wala si vibaya kuweza kurudi Young Africans kwa sababu yeye anaangalia pesa tu. Lakini kikubwa kwamba mimi nawaelewa mashabiki ambao wanazungumza, kwa sababu Mayele ameupata ustaa akiwa Young Africans kwa namna ambavyo alikuwa anauwasha moto na mashabiki wakawa wanampenda zaidi. Alikuwa kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Na baadaye sasa, baada ya kuondoka na situation ambazo zimetokea hapa kati, ndio maana mashabiki wana react kwa kiasi hiko, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanapenda mara nyingi zaidi ukiwapa furaha kuliko kuwapa huzuni. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea, Mayele aliwapa huzuni mashabiki wa Young Africans, na ndio maana ameweza kureact kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo so far na imani kwamba hayo yote yatakwisha. Na ukitaka ujue kama mashabiki ni kawaida kuweza kuzungumza hivyo, huwezi jua Fiston Mayele akarudi Young Africans bado mashabiki wataendelea kumpenda tu Babu Ali, kwa sababu mashabiki wanahitaji furaha na sio huzuni, na ndio maana wana react kwenye mazingira yao, kwa sababu hivi sasa hawana mshambuliaji ambaye anatoa mchango mkubwa kama aliyokuwa anatoa Fiston Kalala Mayele. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ameonekana kama bado Anawatania Young Africans kwa namna ambavyo anazungumza usani kwenye mitandao ya kijamii, aidha ni utani ama ni kweli. Wanajua uongozi wa Young Africans, anajua yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Huenda ni mind game kuona namna gani ambavyo anawashawishi sasa Simba kuweza kupeleka mzigo ili naye pia kwenye CV yake ya football aonekane kwamba Tanzania amecheza Simba na Yanga. Pia inaongeza thamani ya mchezaji kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo so far yote yanawezekana, tusubiri kuona, muda ndo utakwenda kuzungumza haya yote Babu Ali.
Fiston Kalala Mayele anakerwa na aina ya uchezaji wa Mamelodi Sundowns. Pasi zinakuwa nyingi, kuna muda anapozesha mpira, golikipa anatafuta sehemu ya kupiga, wanatafuta space sehemu za kupiga.
Kabisa.
Yeye kama striker, mshambuliaji anataka kufunga, anataka tu ule mpira uchezwe, akamate mpira ashinde, lakini mpira ambao unapooza, mpira ambao unamchosha. Labda hii inatengeneza tafsiri gani kwa wachezaji wa timu pinzani ambao wanacheza na Mamelodi? Nao wanakuwa hawaipendi hali hii, na ndiyo hiyo silaha kubwa ya Mamelodi ambayo inawafanya washinde, kupozesha mpira au kucheza pasi nyingi sana.
Yes, Babu Ali, hayo ni maoni ya Fiston Kalala Mayele kwa sababu kila mchezaji ye ana aina ya mpira ambao anapenda yeye kuweza kucheza. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ni muumini wa mchezaji wa counter attack, na tumeona ameshaini sana Young Africans kwa kucheza counter attack. Ndio Young Africans msimu uliomalizika ilikuwa inapata mabao mengi zaidi kutumia counter attack, kwa sababu mbali tu na Young Africans kuweza kumiliki mpira, lakini mara nyingi zaidi silaha yao kubwa zaidi hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, njia au mbinu ambayo iliyopeleka Young Africans finali ni kutumia counter attack kwa namna ambavyo wanacheza. Walikuwa wanamtumia sana Fiston Kalala Mayele kwa sababu si mshambuliaji ambaye muda mwingi anakaa kwenye box, ni mshambuliaji ambaye ana movement nyingi sana uwanjani. Utamuona maeneo tofauti tofauti. Fiston Mayele utamuona upande wa kulia, utamuona upande wa kushoto, utamuona anashuka chini mpaka kwenye eneo la namba 8. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye si mshambuliaji wa kuweza kukaa kwenye penalty box kuweza kusubiria mipira au huduma kutoka kwa viungo. Ni mshambuliaji ambaye anashuka chini kuweza kuchukua mwenyewe mali huduma na kwenda kushambulia. Kwa hiyo na ndio maana amezungumza kwamba hapendi style wanaocheza Mamelodi Sundowns, kwa sababu ni style ambayo inahitaji mshambuliaji muda mwingi zaidi ya yeye kusogea zaidi mpaka kwenye penalty box na kuona namna gani ambavyo atakwenda kupatiwa pasi na kwenda kufunga. Na style ambayo wanaicheza Mamelodi Sundowns kwamba haitegemei mchezaji mmoja kuweza kufunga mabao. Na Fiston Mayele mshambuliaji muda mwingi sana anapenda yeye kuweza kuonekana ndo chief kwenye kufunga mabao, na ndio maana anasema kwamba hii ni style ambayo yeye haipendi. Na hii inatokea kwamba kwa upande wa mshambuliaji unakuwa unasafa sana uwanjani kwa sababu watu wanapiga safa bwege, yani wanakusumbua wewe ukienda kufanya pressing kwenye eneo la tatu la timu pinzani. Na ndio maana anasema kwamba ni aina ya football kama timu pinzani inakuchosha zaidi. Na ndio maana ukitaka kupambana nao timu ambayo inacheza kama hivi, weka mid block, weka low block. Usiwafate wao, bali wao wapambane kuona namna gani ambavyo watakuweza kujaribu kuweza kupita katikati na wewe kufanya interception kuweza kupata mipira. Kwa hiyo kama utakwenda kuwa pressing wao, ndivyo ambavyo wewe shape yako ya ulinzi itakwenda kuharibika na wao wakaitumia kuweza kutengeneza mabao. Lakini ukikaa mid block, ukikabia katikati au ukikabia chini, wao watakuwa wanapiga pasi nyingi zaidi kwenye lango lao ambazo hazina faida kwao na hazina maana. Mwisho wa siku wataona ngoja tujaribu kuweza kumove kwenda kwenye eneo la katikati. Wakifika kwenye eneo la katikati, mko na wachezaji wengi zaidi, mnapola mali, mnakwenda kuwashambulia. Kwa hiyo ndio maana Mayele aliweza kuwashauri Young Africans waweze kutumia mbinu kama ambayo ametumia Benjamin Mkapa kwa namna ambavyo anaitazama Mamelodi style yao ya kucheza. Njia sahihi ya kuweza kuifungua Mamelodi Sundowns ni kutumia mid block au low block, mnaweza kupata matokeo Babu Ali.
Wachambuzi wana michezo kama hivyo wanaiongelea Young Africans game dhidi ya Mamelodi, na wapo ambao wakitoa hata maoni ya kushangaza wakisema Young Africans yaweza ikapita hatua ya nusu fainali, Young Africans inaweza ikaishangaza Afrika. Hiko kitu unakiona kwenye game ya leo, Mamelodi wakaanza kushangazwa ikiwa wao wamefika mpaka hatua ya nusu fainali msimu uliopita, lakini bado credit wanaenda kupewa Yanga pia, ambao kuna watu hawana imani.
Yes, yote yanawezekana, yote yanawezekana kwa sababu ukitazama kwenye misimu yote miwili, msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu, timu zote zimeonekana kuwa bora zaidi, zimeonekana kuwa na wachezaji bora zaidi ambao wanaweza kuamua mchezo kwa muda wowote ule, lakini pia zimeonekana ni timu ambazo zina mabenchi ya ufundi bora zaidi, hususani kimbinu zaidi, namna ambavyo wanasomana. Na Mchezo wa mkondo wa kwanza Benjamin Mkapa umetoa taswira ni timu za namna gani. Kwa hiyo ndio maana hata wachambuzi wanaweza kupata kigugumizi kuweza kumpa advantage kubwa sana Mamelodi Sundowns ama kuweza kumpa advantage kubwa Young Africans kwa namna ya timu zote zilivyo uhalisia wake. Lakini tukubali Mamelodi na Yanga, Mamelodi ni kubwa kuliko Yanga. Level ambazo amefika Mamelodi, Young Africans hajaweza kuweza kuzifikia kwa sababu Mamelodi tayari kasha kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa. Young Africans ndiyo kwanza yupo kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatua ya makundi ilimchukua takribani miaka 20 na kitu kuweza kufika. Kwa hivi sasa Young Africans wanajitafuta kuweza kuisaka level ya Mamelodi Sundowns, bali Mamelodi Sundowns ni level nyingine sasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tukubali kwamba Young Africans bado inahitaji nguvu kubwa kuweza kuifikia level ya Mamelodi Sundowns, lakini yote kwa yote kwenye mpira yanawezekana. Mpira, football is dynamic, mpira unabadilika muda wote, unategemea namna gani ambavyo timu zote zimeweza kujipanga na kuhakikisha kwamba zinakwenda kupata matokeo. Babu Ali.
Sawa sawa, hayo ndio ambayo tumeyadiscuss. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje kauli ya Fiston Kalala Mayele kuwashauri Yanga mchezo wa leo, lakini hata pia kuipa nafasi Yanga kupata ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns, akishauri icheze counter? Kuna washambuliaji wazuri kama kina Clement Mzize, Kennedy Musonda, wanaweza kuiwahi mipira kwa kukimbia kwa kasi yao na wakaweza kuwapatia Yanga mabao siku ya leo. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Lakini kitu kikubwa kwamba udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saloni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Leo hii siku ya Ijumaa, fika katika saluni yetu yoyote ukiwa hapa Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni, au hata Kibada shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia tunafanya huduma nyingine kama scrub, facial, manicure, black, steamer, pedicure, huduma nyingi sana na zikiwa zinaanzia shilingi 2000 na kuendelea. Lakini pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil, pamoja na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunanyoa, wana set nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, wana blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup shilingi 5000, na wanasuka mitindo yote ya nywele, wanafanya bonding, wanashonea weaving, wana huduma nyingi sana za saluni ya kike. Fanya hivi, tembelea Instagram yao kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya hizi saluni, huduma ambazo wateja wanapewa, picha zao pale pamoja na video, uweze kujionea vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, na fahari yao ni kuona mteja wao akipendeza. Baadaye tutakuwa live mubashara katika mechi zote mbili, upande wa Young Africans wakiwa kwa Madiba saa 3 usiku, na kwa upande wa Simba Sports Club watakuwa kule nchini Misri, itakuwa majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wewe wahi mapema sana, by saa 2 sisi tutakuwepo live kwa ajili ya kuletea maoni hapa na pale, wanaongea nini wadau wa soka hapa nyumbani kuelekea michezo hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.